Reverend Pamela, karibu sana kwenye show tena na kukaribisha in a mighty way, in a very special way.
Amen.
Na nataka watu wajue kwamba huyu ndio Reverend Pamela Situma. Ukiingia pale YouTube kama unataka kuwatch services zake zote, ingia YouTube and search Pastor Pamela Situma. Unaweza kupata zile mambo zake zote, huduma, vile anafanya, vile watu wanapata uponyaji, vile watu wanapata baraka, vile watu wanabarikiwa na sisi wote tunaweza tukabarikiwa. So huyo ndio mchungaji mwenyewe anafanya mambo hayo yote na ni kwa neema. Kwa hivyo nakukaribisha kwenye show na ningependa kwa siku ya leo uweze kutu take through, kwa sababu niko na uhakika kwamba kuna mtu mwenye pengine pia anataka kuanza huduma yake na huenda hajapitia zile shida zote kama wewe vile ulivyopitia, lakini amepitia challenges zake kivyake, na huenda pengine anaangalia anaona ni ngumu, na mkalie ni ngumu.
Ni ukweli.
Kwa hivyo kuna huduma yako sasa hivi umesema iko kwa miaka ngapi?
Sasa niko na miaka 7.
Miaka 7. Kuna changamoto umezipata kwa huduma na ni vipi umezikabidhi?
Nimepata changamoto mingi sana. Na sio rahisi. Kwa kazi ya Mungu ukiitwa kubali kuitika na utapitia milima na mabonde. Challenges ni mingi sana katika huduma. Maana kwa hii miaka 7 ambayo nimekaa katika huduma, ningekuwa wa kufunjika moyo, ningekuwa nilishafunjika moyo, huenda singeitwa tena mchungaji. Ningeitwa tu majina tu yangu ya kawaida. Lakini nashukuru Mungu, Mungu ananipatia nguvu. Majaribu yanapokuja, ninapika makoti naomba. Mimi naamini kwamba siri kubwa kwa yeyote ambaye ameitwa na Mungu ni kupika makoti na kumwomba Mungu. Mimi najua hiyo ndio siri kubwa sana katika maombi, maana unapopitia katika majaribu, watu wanaweza kuja wakurushie mawe, unabaki unalia, hauna mtu mwenye anakupanguza hayo machozi. Lakini ukimsongea Bwana, upike makoti umuombe, unakuta Bwana anakupanguza hayo machozi na unasonga tena kwa hatua nyingine.
Sijui kama utakuwa ile huru ya kuweza kusema hiyo mawe.
Okay, nitayasema sababu najua mimi ni mchungaji na nayapitia.
Yeah.
Niseme katika hii safari ya uchungaji, hii miaka 7 ambayo nimekaa, haijakuwa rahisi. Mara mingi unaweza kuwa unakuja kanisani unahudumia watu, labda mtu amekuja kanisani alikuwa na shida, kama ni mwanamke anataka labda mtoto, amekawia kuzaa, unamuombea, na unapomwombea labda umekaa na yeye tuseme kama muda wa mwaka mmoja, unajua already ameshapita hiyo miezi 9 ya kupata mimba na azae mtoto. Akishaona hajapata mimba, unakuta sasa anatoka kanisani, anaenda anaanza kuongea vibaya huko nje, anasema hiyo kanisa hata sio kanisa, huyo pastor ni kama hata haombei watu wakipona. Sasa unakuta tena sasa anapoongea hivyo, sasa hiyo message ikikujia tena ikikufikia kama mchungaji, unakuta inakufunja moyo. Ama unakuta watu wanaingia kanisani wako na shida. Unajua hawajui kwamba wakiingia kanisani wanakuja kumwomba Mungu. Wengi wanajua wakienda kanisani wanaenda kumwangalia huyu pastor, maana wanajua kwamba pastor aliitwa na Mungu. Sasa watu wakikuja kanisani wakikusanyika kwa umati, watu wengi wanakuja wakijua kwamba huyu pastor ni kama ndiye Mungu wetu. Tukikuja yeye akitoa sauti, hiyo sauti ya pastor ndio itatuponya, hiyo sauti ya pastor ndio itatupea kazi, sauti ya pastor itatulipia rent, sauti ya pastor ndio huenda itatupatia ndoa, sauti ya pastor ndio inaweza fanya maisha yetu ibadilike, ama tuende ng'ambo, ama tuendeshe magari, tujenge manyumba mazuri.
Yeah. Well. Yeah.
Hawajui kwamba kuenda kanisani ni kuenda kumwabudu Mungu. Watu wengi hawajui. Sasa unajua mambo kama hayo yakikuja, unakuta umekuwa na wafuasi wengi kanisani wanakuja. Wakishakuja nia yao wanajua kwamba tunaenda pale kanisani tuweze kupona. Sasa wakikuja unaanza kukaa na wao, mnaanza kuzoeana, mnaanza kuzoeana, unakuta ile shida ambayo ilimleta hajapata ile kitu ambacho ilimleta kanisani. Huenda alikuja hana kazi, amekaa miezi 3, miezi 2, kazi bado hajaiona. Unarudi anakuja anakuuliza, pastor, mimi nikikuja hapa uliniombea ukaniambia kwamba ninapata kazi, mbona pastor sijapata kazi? Ukimwambia kwamba Mungu anatuambia kwamba tuvumilie, Mungu atatenda kwa wakati wake. Akisikia hivyo atanyamaza hata kujibu. Akishaenda huko nje, anaenda anaambia mtu, anamwambia kai, Mimi nilienda kwa ile kanisa nilijua kwamba huyo pastor mimi naenda ananisaidia. Alafu tena ananiambia ati nikue mvumilivu, Mungu atatenda. Sasa mimi nilijua huyo pastor ndiye anafanya kila kitu, kila kitu inawezekana.
Yeah.
Mbona huyu pastor mimi nilienda na sijaona kazi, sijapata? Ah, inaweza kuwa hata huyo pastor ni mwongo. Unakuta sasa hiyo mawe tena unarushwa, huyo mtu anatoka anaenda, na akienda hataenda peke yake. Unakuta wanashikana wawili watatu. Ama mwingine anakuja, mnakaa katika huduma, huenda ni mtumishi wa Mungu pia yeye kama mimi jinsi nilivyo hivi. Unamkumbatia, mnashikana mikono, mnafanya naye kazi ya Mungu. Akifika mahali sasa haendi na wewe vile unaenda. Labda kwa wengi sana sana kwa watumishi wa Mungu sisi tunaamini kwamba Mungu ndiye muweza yote, Mungu ndiye anaponya, Mungu ndiye anafanya kila kitu. Hatuna hizi mambo mingi ambayo tunaona katika ulimwengu wa sasa. Mambo mingi sasa yamejaa, visarakasi ziko mingi. Sasa watu wengi sasa wanaamini, tuseme mtu anataka akikuja kanisani labda umuonyeshe kitu yeye, yani ile yenye anajua kwamba akishika hii kitu itamsaidia, ama ukimpatia kitu fulani, hiyo ni imani yake sasa iko kwa hiyo kitu itamsaidia.
Kweli. Anaiweka kwa hiyo kitu ya.
Sasa akikuja na kuone kwamba wewe pastor unamwambia tu neema ya Mungu ikutoshe, wapenda Mungu atatenda, kuwa na imani, kuwa mvumilivu, mtu anaona hapana, hiyo haitoshi.
Yeah.
Sasa mtu kuvumilia kanisani inakuwa ni vigumu. Sasa majaribu kama haya tunayapitia. Ama unakuta hata uko na washirika kanisani, unaomba na wao, wanafika mahali wakati mnachukua ile hatua ya kusonga kama kanisa, wanarudi, wanashikana, wanatoka, wanaanza kusema huyu pastor ni kama ako na miungu, huyu pastor ako na majini, huyu pastor ni kama anatumia madhabahu fulani, huyu ni kama si wa Mungu.
Yeah.
Na huenda hata umetembea na wao, hii kitu labda mmeifanya wote kwa pamoja, ama ni kununua tu kiti kanisani, ama labda ni kununua tu kama ni mabati, mnataka kubadilisha kanisa. Inarudi sasa inakuwa ni mawe, wanaanza kusema hapana, hatuoni kama huyu pastor ako sawa. Unakuta tena wanakurusha hiyo mawe, wanafanya nini? Wanatoka wanaenda. Lakini hayo yote tunapoyapitia kama watumishi, mimi kitu kubwa kwangu mimi huwa naenda kwa makoti, ama unaingia katika maombi pia, kufunga inanisaidia ya siku moja ama siku mbili.
Yeah.
Naingia namulilia Mungu, naambia Mungu wewe ndiye unajua hii kipindi ambayo inapitia. Nakuta tena Mungu amenitia nguvu, ananisaidia, ananiambia mwanangu, endelea mbele, usiogope. Jinsi alivyomwambia Yeremia, akamwambia usiogope maana mimi niko pamoja na wewe.
Kweli.
Sasa najikuta tena niko na imani, ninaendelea kumwomba Mungu, unakuta Mungu tena analeta wengine. Tena wakikuja bado tena ukikaa na wao tena kile kitu ambacho walikuja hawajakipata, bado tena upende usipende watakupika mawe. Sasa hizo ndio challenges nimepitia katika huduma huu. Sio rahisi.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Vile umeweza kuelezea ni kwamba washirika kuna kitu ambacho wanataka na wanahitaji baraka ya leo.
Kuna kitu wanataka. Yes.
Yaani akikuja anataka ile mkono ukishamuwekelea, kesho kama ni watoto aweze kupata watoto, kama ni kazi akitoka hapa aende apate kazi, kama ni ndoa apatane na bwana, apatane na bibi.
Ifanyike. Ni ukweli. Kama ni ndoa, apatana Bwana. Yes.
Yaani hiyo ndio maisha.
Hiyo.
Nafikiria ni kwamba ndio sababu kubwa unapata umesema visarakasi ambazo tunaona kwa TV siku hizi.
Mingi sana.
Huenda ndio sababu watu wamekuja mpaka na rungu.
Ni ukweli.
I'm sorry to say this guys, because kuna watu kuja na rungu. Anasema akifanya hivi watu wanaanguka the other side. Wakifanya hivi na ndio maanake siku hizi shetani pia ameweza kuingilia kanisani kwa sababu anataka kutenda ile miujiza ya haraka.
Pia, yes, akuwe na wafuasi wake.
So bado tuko kwa vita. Wachungaji wako kwa vita.
Wachungaji wengi, ndugu John, wachungaji wengi wako kwa vita sana. Na sana sana katika ulimwengu huu ambayo tunaishi, tuombe sana Mungu atusaidie. Na ikiwa saa hii Mungu mwenyewe anaweza shuka, atoke kwa kiti chake cha enzi, ashuke, aseme mwenyewe sasa anakuja kuchukua kanisa lake. Ninasema nikimwogopa Mungu, ni vigumu sana kama Mungu atapata lile kanisa ambalo liko tayari kwenda na Mungu. Itakuwa ni vigumu sana. Sababu yani ulimwengu wa saa hii imebadilika. Wachungaji saa hii unakuta Mungu amekuita, yes, umeenda vile Mungu amekuita. Lakini unakuta unafika mahali unakuta unaanza kuangalia sasa saa hii, kama saa hii TV siko, tunaangalia wachungaji ambao wamekuro, wako na wafuasi wengi, tunaanza kuwatazama.
Yeah.
Tukishatazama kuna vitu ambazo tunaanza kuweka kupitia kwa ile TV. Huenda hata siwezi nikaenda kwa mtu niseme kwamba wacha niende kwa mtu fulani anifundishe. Ninaiweka hiyo mfano kuitoa kwa TV. Nikianza kuona huyu mchungaji anaitumia labda mambo fulani, huenda anatumia maji, anatumia labda kitambaa, ama anatumia haya mafuta, ama anatumia, yani kuna mambo mengi mwingine anaweza tumia tu labda hata kama ni fimbo vile umeeleza.
Yes. Anointing. Yeah. Yeah.
Sasa ninapoitazama pia mimi ninakaa ninasema, na huyu si anatumia maji na ako na wafuasi wengi.
Na hiyo mawazo inakuja inaniingia, ninaanza kujiambia pia mimi, mbona nisiamuke na hii maji pia mimi niende kwa kanisa langu nitumie haya maji, huenda pia inaweza leta wafuasi wengi.
Kweli.
Sasa hiyo kitu, hiyo spirit inaniingia, hii spirit yenye nimeona kwa TV inakuja inaniingia na inaingia kwa akili yangu. Sasa nikikuja pia mimi kanisani ninasema Roho wa Mungu amenizungumzia usiku wa leo, ameniambia kwamba atakaye kubali kukuja kukuza hii maji atapona.
Amesema
Na ndio utaona sasa kanisa yote wanakuja wakati wasema tu kwamba Mungu amesema, ukitumia jina la Mungu.
umati itakimbilia ile maji. Ehe.
Saa hii chochote ambacho unataka tu ulimwengu huu, tumia jina la Mungu.
Tumia jina. Mungu amesema mwenye na ukiguza hii maji bariki mchungaji na 1,000, kuanzia 1,000 ndio utaweza pata baraka kubwa.
Sema Mungu amesema, watakuja wote. Yes. Mm-hmm. Yes. Ni ukweli.
Maanake ukikuja na shilingi 50 utapata 50. Kwa hivyo kama unataka baraka kubwa jamani, kuja na baraka yako ikuwe kubwa.
Ikuwe kubwa. Watakuja wengi, na hivyo ndivyo sasa neno la Mungu linatoka ndani ya vinywa vyetu. Sasa inakuwa sasa tunatumia maneno yetu. Hiyo ni maneno yetu, sababu unajua tumeiweka na jina la Mungu. Lakini ukweli nikikaa kama ni mimi sasa Pamela, nikikaa niangalie vile ninaongoza hili jeshi la Mungu, vile ninaongoza hawa wanafunzi ambao Kristo amenipatia, maana anasema kwamba mimi ni mchungaji na hawa ni wanafunzi. Mimi mwenyewe nikikaa chini nijihoji, najua hawa watu nawapoteza. Hakuna mahali penye ninawapeleka. Mimi mwenyewe najua.
Yaani ukikaa peke yako tu hivyo unajua sio ile calling
Nikikaa peke yangu najua hakuna mahali hao watu nawapeleka. Lakini hao wanajua kwamba huyu aliitwa na Mungu amemwambia atumie maji.
na kuna mahali unawapeleka. Yaani hiyo jambo umeileta vizuri sana. Sijui kama wewe mshiriki wa kanisa fulani, sijui kama unaweza pata hii point. Yaani umeileta vizuri kwamba washirika wale wanakuja kunywa yale maji na 10,000, wanajua hii maji ni Mungu ameweka anointing.
Hiyo imani yao.
Yes.
Yes.
Wanajua hii ni Mungu kupitia kwa mchungaji, imani ya iko hapa na tukiguza kweli itaku.
Mm. Yes. Tunapona.
Lakini huyu mchungaji anajua, akikaa tu peke yake anajua jinga ndio waliwao.
Mungu tusaidie.
Kwa hivyo drama ni kubwa.
Mungu tusaidie. Kubwa sana. Na ninaomba Mungu atusaidie kama sisi watumishi wale ambao tumeitwa na Mungu.
Aha.
Wakati tumeenda kwa madhabahu kutumikia Mungu, wakati tumeenda kwa ibada, tunahubiri Injili. Maana Yesu anasema kwamba ametutuma ulimwengu kote twende tukaeneze habari ya Kristo. Ninaomba sana watumishi wa Mungu, huenda kuna mwenye atanifuatilia aseme huyu pasta ukweli anasema ukweli, kuna wenye watapinga watasema huyu pasta anatuchomea, sababu sio wote ambao watakubali jinsi ninavyoongea.
Kweli kweli.
Na ni mimi nasema hivi, watumishi tuwe tunakaa pia sisi tuchukue muda wetu tukae tujihoji.
Kweli.
Hawa washirika ambao tunawaongoza tunawapeleka wapi? Na ikiwa ni sahi Kristo anashuka sasa, tuseme kama kwa haya madhabahu ambayo mimi nimekaa na wewe, Kristo akishuka saa hii mimi ukweli ni nitakuwa mmoja wa wale ambao wanaenda mbinguni ama nitabaki hapa? Maana Yesu anasema ya kwamba siku za mwisho Yesu atatuwekea kwa meza, faili ya kila mtu itawekwa kwa meza. Nitaenda wapi mimi? Huenda mimi nitabaki na hao wafuasi wenye nilikuwa na waelekeza kwa uongo wataenda, na mimi nitabaki hapa nikihukumiwa milele. Sasa pia ni mzuri wachungaji tuwe tunakaa tukijioji. Wakati tunasimama kwa madhabahu tukipasa sauti, hii sauti inatoka kwa Mungu, ikitoka ndani mwetu sisi tukipasa hii sauti kwa hawa washirika ambao tunawahubiria Injili, ama ni sisi wenyewe tunakaa tukiongea tu maneno yetu.
Ni yetu.
Mungu sasa naomba pale Mungu atusaidie na watumishi tuombe sana.
Wow, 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 wow.
Amen.
That's so amazing. Hatuchomei wachungaji, hatuchomei wachungaji. Kila mtu ameitwa kufanya mambo yake ulimwengu. Ila vile umeleta hilo jambo kwa njia ya uzito kwamba ukikaa peke yako
Yes.
unajioji kivipi? Unaona unaenda na washirika mahali ama unawapotosha?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ni wewe peke yako unajua uhusiano wako na Muumba na mwenye amekutuma, wewe ndio unajua. Hakuna mwenye atakuja kukwambia wewe ni pastor muongo ama pastor wa ukweli ama, lakini ukikaa peke yako unajua mimi uhusiano wangu na Mungu ni huu, na huu ndio ujumbe amenipatia niweze kupeleka wapi?
Amen. Amen. Hakuna. Yes.
Kwa watu wake.
Amen.
That's very very powerful. And Katika huduma yako umeweza kuwa na huduma kwa miaka 7 ambapo umefanya kazi na watu kanisani. Kuna wamama wa kanisa, kuna wababa wa kanisa na kuna vijana wa kanisa bado.
Yes. Yes.
Au nasema naongelea kuhusu viongozi. Kuna any challenge kwa hao viongozi ama yani wamekuwa tu wanakuambia, "Reverend, tunataka kuona huduma yako ikienda mbele, ikiwaka moto"?
Hakuna. Mungu tusaidie.
Wacha neema itoshe.
Neema ya Mungu itutoshe. Ni vigumu sana kupata viongozi wote unaenda na wao kwa njia moja. Ni vigumu. Niseme mimi sasa, nataka kutumia tu mimi sababu mimi nimepitia na kitu ambayo naongea ni ukweli. Katika huduma ambayo mimi nimekaa hapa, miaka hii niko na huu ni mwaka wangu wa 7. Mimi nimeona mengi sana katika kanisa hili. Nimekuwa na viongozi wengi sana wazuri. Wanaowatajua kumtolea Mungu, hawajui kumuibia Mungu. Wanajua kumtolea Mungu. Lakini hao ndio walikuwa akina Yuda kwa nyumba ya Bwana. Nikisema hivi ni kwa sababu gani? Katika huduma huu mimi nimekutana na watu wengi ambao wengi wamesoma, wengi hata ni wachungaji, wanajua sana Biblia hata kunishinda mimi.
Kweli.
Na wanapokuja wako chini yangu, lazima tu watakuwa chini yangu sababu mimi ndiye mchungaji, Mungu aliniita mahali hapa.
Kweli.
Lakini unakuta sasa mkiwa mnakaa mpange mambo ya kanisa. Ukisema kwamba mnataka labda mnataka kanisa ya Mungu isimame hivi, ama mnataka labda mlee vijana, ama mnataka labda mlee wa mama, unakuta huyu ambaye anajua hata Biblia kukushinda, yeye ndiye anakuwa kwanza kukupinga. Anakuambia pastor, hapana, inatakana tufanye hivi, twende hivi, twende hivi. Na ukimfuatilia vile anakuambia, unaona huyu ananipoteza na anajua Biblia. Sasa ukiacha kufuata vile anakuambia, yeye tena ndiye atarudi kwa hao sasa washirika na hao viongozi, na anaanza kusema ya kwamba Mungu ameniambia. Mungu ameniambia, ama nimeota ndoto, ndoto imenikujia, sauti imeniambia kwamba huyu pastor ni wa shetani.
Si wa ukweli huyo.
Huyu si wa ukweli. Kwa sababu gani? Hamujaenda na yeye vile yeye anataka.
Pamoja.
Unanipata? Sasa anarudi anakupaka matope. Na wale ambao wanamsikia huenda labda huyu kiongozi ulimweka kanisa na ukamleta karibu wewe na mchungaji. Sasa unajua wengi wanapotazama wanajua pastor ako karibu na huyu mama kanisa, ako karibu na huyu muombezi, mzee kanisa ama mwalimu.
Yeah. Mzee kanisa ama mwombezi.
Sasa wanajua huyu akiongea ni ukweli, maana huyu ako karibu na mchungaji. Na ikiwa kuna mchungaji ako mahali ananisikiza, aombe sana kwa sababu ya huduma wake. Sababu hizo ndio vita mingi sana tunapigwa katika makanisa. Sasa ukiona huyu mtu hauendani na hivi anataka, anarudi huko anakukonga, unakuta kanisa imeharibika katikati. Ametoka na washirika wengine wameenda, wewe umepaki na wale wawili. Tena unarudi tena kwa magoti unaanza kuomba Mungu. Kwa sababu gani? Vile alikuwa anataka muende na yeye haujakubaliana na yeye. Labda yeye anataka, mimi kama muda mmoja mimi aliwahi kuja hapa kanisani, akaniambia kwamba pastor, ukitaka mzuri hii kanisa iendelee, anza kununua chumvi, ukiombea kwa madhabahu, hii chumvi anza kuuzia watu. Hii chumvi ya 20 bob anza kuuza 500.
Sa biashara.
Pasta utaendelea, Pastor Pamela hautapaki vile uko hivi, utaendelea. Na nikamwambia si nitakuwa nafanya biashara kanisani. Akaniambia hapana, hiyo ni huduma na itapanuka. Nikamwambia hapana, mimi Mungu hakuniita hivyo. Nilipomwambia hivyo vile naongea hivi, alitoka akaenda. Na kwenda kwake hakuenda peke yake, alienda na watu.
Alienda na watu wawili watatu.
Alienda na watu. Sasa pia katika huduma sisi wachungaji tukikaa na viongozi kanisani, jinsi Kristo anatuambia kwamba tukue werefu kama nyoka na tuwe kwa pole kama ua. Mungu atusaidie sana kama sisi wachungaji, sababu hawa viongozi tunakutana nao na wanajua sana, hao ndio wanajua hata kutushinda sisi wachungaji.
Kweli?
Sababu ukikuwa pale kwa madhabahu anakulinda. Kwanza yeye ndiye anakujali vile utakula, vile utaingia kanisani asubuhi, vile ibada itaisha, vile utaenda, vile kwako utakula. Lakini akisema kitu kanisani ukose kumsikiza yeye,
Bas, bas. Ampatani.
kanisa imeharibika.
Oh.